Ze.
Tunaomba utulie kama nukta. Kama ambavyo mimi nilitulia jana na wewe.
Ulitulia jana. Na mashahidi ni watu wa YouTube.
Watu wa YouTube
Kwa hiki ambacho tunaenda kukifukua sasa hivi.
waitane hapa.
Waitane jamani.
Itane.
Kwani jana tulimzimia mic huyu?
Jana hajazimiwa mic
Hatujamzimia. Sasa kwa nini nizime mic?
Nilijizima mimi
Kwani kuna shida gani?
mwenyewe, ulizima data.
mwenyewe. Sasa wewe usituingilie.
Ili tuna discuss sisi na wasikilizaji. Dida wewe halikuhusu.
Sawa, lakini kujibu najibu kama alivyokuwa anajibu juu.
Sisi na wasikilizaji tunashirikiana, wasikilizaji wa YouTube pia na watapiga za ndani, watatuambia.
Watatuambia kwa sababu tunasoma komenti zao na wanataka kulijua. Jamani, mpaka vipele vya nini vinasisimka.
Utajijua mwenyewe.
Tuombewa dua.
Tuombe dua kwa hili linalokuja.
Hey!
Mvua isinyeshe jamani.
Mvua.
Waliopo jamani, safari wanaelekea makazini jamani, tegeni sikio.
Twende kazi.
Jamani, mliokuwepo kwenye mwendo kasi jamani, tegeni sikio. Kwenye madaladala, dereva hebu ongeza sauti kwenye daladala sasa hivi.
Mungu amtupi mja wake jamani. Sema Juma.
Uliokuwa kwenye bodaboda sasa hivi unaelekea kazini, ongeza sauti upate kusikia. Jamani, mnaotaka kuchota miela, choteni miela jamani, kwa sababu ninaokuja zito.
Sema. Chota chota.
Na sasa hivi tunaenda tala, yani Dida tunataka utujibu taratibu, nukta by nukta.
Sasa kabla tujaenda kwenye kwa sababu ndugu mtangazaji partner, hapo sasa tupo mtube.
Ndio.
Endeleeni kucheza chota mihela.
Mtu wawili. Choteni tu, choteni tu.
Watu watachota.
Kuchota wanachota na umbea pia wanautaka.
Watu wakichota sasa Dida, kabla tujaenda
Na raha ya umbea huo na bando.
Mnazidi kunimalizia muda ujue.
kwenye matangazo mafupi,
Matangazo nini kabla matangazo?
toa kichwa cha habari kidogo alafu ndo tuelekee.
Kichwa cha habari kinasema. Kichwa cha habari. Na leo Dida hapa hatujibu kwa ufasaha.
Ao.
Wasafi, Wasafi FM.
Gida mwanangu Gida, nasema Gida, mkubwa wao Gida, Pepsi mpaka Maxi Gida, Gida mwanangu Gida, Ash Pajero Gida, Aga Mirinda Gida, 7 Up Gida, Osh gidi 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 gidi, Hai gidi gidi gidi, Osh hai gidi gidi gidi, Asa Pepsi Gida, Osh hai. Gida, burudika na Pepsi Max 7 Up Free. Unadhani inaishia hapo tu? Hapana. Sasa kuna ingizo jipya la Mirinda Orange Free, zote zikiwa na ujazo wa mililita 500. Mjini tunasema mkubwa wao kwa shilingi 500 tu. Soda pendwa kwa bei pendwa.
104.3 Wasafi FM Morogoro. Morogoro.
Okay, wakati tunaendelea mbele tuko na Tigo ambao ni wadhamini katika muda wangu hapa.
Ndio.
Mnajua muda wangu mjue uwe.
Ndio.
Jamani, mkubwa wao inazidi kuwa mkubwa na kukuletea wewe mteja wa soda pendwa kabisa burudani zaidi ukiwa unaendelea kuburudika na Pepsi Max na 7 Up Free. Sasa inakuletea ingizo jipya kabisa la Mirinda Orange Free, zote zikiwa na ujazo wa mililita 500 kwa bei ya shilingi 500 tu. Mjini kumedamshi na bonge moja la ladha ya mkubwa wao inayokata kiu kibabe na soda pendwa ya Pepsi Max 7 Up Free na Mirinda Orange Free. Soda pendwa kwa bei pendwa kabisa. Soda hizi za ujazo wa mililita 500 mkubwa wao zinapatikana katika mikoa Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Morogoro, bila kusahau pale Mwanza. Gida unavyoweza jamani. Lakini pia naomba nikwambie kuhusiana na Tigo jamani. Tigo anayependa vyenye manufaa kwake anakuwa anajua chaguo bora la bando ni saizi yako kutoka Tigo pekee, kwa sababu saizi yako bado iko Tigo pekee. Endelea kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa kabisa la bando la saizi yako kutoka Tigo. Furahia kifurushi cha siku 7 kinachokupa dakika 130 na SMS 300 kwa shilingi 1000, au kifurushi cha shilingi 2000 kinachokupa GB 1 dakika 90 na SMS 20 kwa siku 7. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli, chagua saizi yako au tembelea muuzaji wa Tigo Arusha kujiunga na vifurushi vinavyoendana na mahitaji yako. Tigo anakuambia live it, love it.
Love it.
Aya, wakati umefika kidogo, umewadia.
Umewadia. Matangazo yashaisha.
DJ mlete partner hapa atupe kichwa cha habari.
Okay. Nimefika.
Mlete na chochote unachojisikia.
Wewe umpige nyimbo gani inahusu sisi?
Nilete na chochote.
Yaani kidogo dogo, kidogo dogo tunajua kwenye upande huu najua.
Jamani, muda wangu,
Nipige vipi jua?
Ndio.
Nipige ile
Naomba niseme
ujue.
subi dakika moja tu, yani kama kijingo tu hivi Dida, niburudike, yani mwili wote unasisimka.
kitu kijini. Juma.
Mwimbo gani?
Kama ni Nipo kwenye Juma.
Unanichagulia? Sasa ule wako toe boko.
Sasa hiyo tulia hiyo, huyu yupo vizuri.
Iko vizuri eh?
Tuseme sasa kama tupo kwenye nani? Aya, tafadhali DJ tuletee Juma.
Nemtwende Fadhili tuone ndugu Elishaba naomba njimwage leo mwage segere nijimwage mie mwage segere naomba njimwage leo mwage segere nijimwage mie mwage Fadhili cheza njimwage leo mwage segere nijimwage mie mwage mwanangu cheza njimwage leo mwage segere nijimwage mie mwage segere.
Achunchwe.
Nemtwende Fadhili tuone ndugu Elishaba naomba njimwage leo mwage segere nijimwage mie mwage segere naomba njimwage leo mwage segere nijimwage mie mwage Fadhili cheza njimwage leo mwage segere nijimwage mie mwage mwanangu cheza njimwage leo mwage segere nijimwage mie mwage segere.
Achunchwe.
Oho. Dada si ulipenda niwe kama Dangote, jina kubwa wanijue kote, kisa nilikuahidi nitakuvisha pete, eti kwenye show chura nisikamate. Dada wewe unitue, miso mumeo hilo dada ulijue kwanza, na usijishebedue, kuna wenzio wengi kwangu wesio kwanza. Dada naomba unitue, miso mumeo hilo dada ulijue kwanza, na usijishebedue, kuna wenzio wengi we kwangu sio kwanza. Naomba jimwage leo, ae nimwage segere, nijimwage mie, ae nimwage segere.
Sema mtafute, mtafute, mtafute wa kucheza naye, we mtafute, mtafute wa kuruka naye, we Samu mtafute, mtafute wa kucheza naye, we mtafute, mtafute wa kuruka naye. Nakata.
Hivi hamjui mnamaliza muda wangu? Hamjui. Hamjui mnamaliza muda wangu nawauliza.
Satani!
Satani kabisa.
Wadogo zangu, fanyeni kazi, niko chini.
Asante.
Fanyeni kazi, niko chini.
Tunaomba kwa baraka pia.
Mnajua mnaumaliza muda wangu nyinyi.
Angalia, huyu ni kama msemaji wa familia lakini msemaji neno la kutoka kwa wazazi.
Ndiyo msemaji wa familia.
Wazazi wetu wa Mashamsham. Huyu ni mzazi wetu.
Mzazi wa Mashamsham.
Nilikuwa msikitini, nafika pale nasikia za ndani baada ya matangazo.
Ndio. Ndio.
Jamani, naomba kama msemaji wa familia, naomba mpige za ndani za Dida.
Sawa.
Kwa ukubwa.
Asante, asante. Asante.
Sawa.
Mtafikiri makata.
Bwana partner.
Mwenyekiti partner.
Kumbe Dida hujaachika. Dida upo kwa mwenzako, kwa muhibi wako, mume wako, roho yako. Aka!
Umesema?
Tumekiona, tumekisikia
Na tumethibitishiwa.
Umesema?
Umerudi kwa mhadhama, daktari wa mapenzi.
Mie? Mie?
Alhamdulillah. Rudi kwa muadhama, profesa wa mapenzi, kwetu amekwishama, wameshindwa kumuenzi, huku analishwa nyama ya mishkaki ya mbuzi.
Amerudi kwa muadhama, daktari wa mapenzi, kwao umekwisha, wameshindwa kumuenzi, huku analishwa nyama ya
Kwisha habari yako.
Makubwa walai. Makubwa. Mnasemaje nyinyi?
Kumbe hujaachika Dida. Afu unaona
Hujaachika,
Naomba niulize swali. Mnasemaje nyinyi?
hujaachika.
hujaachika.
Mimi
Ndio
Ndio wewe.
Dida Shaibu, Hadija Shaibu, nimerudi wapi?
Wewe. Wewe hujaachika. Kwa mheshimiwa.
kwa mheshimiwa.
Nyinyi mnalogwa
Tena umerudi,
Mheshimiwa
nini?
mheshimiwa amepandishiwa mshahara sasa hivi.
umerudi asilimia 23, 23.3, na mama yuko
Mjanja huyu.
Nyinyi mmerogwa, nyinyi mmerogwa.
Oman, manake inawezekana mshahara ukaongezeka tena.
Nisikilizeni niwaambie, niulizeni maswali vizuri. Wewe mmeniona lini?
Ongea.
Wapi? Wewe nikuulize lini, wapi umeniona?
Aka kwa mujibu mwenyewe mumeo kasema.
Mheshimiwa, mume wako
Usiseme mumeo.
Sikasema hujaachika. Si mke wewe.
na talaka hajatoa.
Kasema wapi?
Kasema kwenye mitandao tumeona.
Yeye alichosema tu amerudi kwa muadhama, profesa wa mapenzi,
Kwa muadhama profesa wa mapenzi.
Sasa ngoja, mmeshaimba mmemaliza.
Usiwe mkali, twende taratibu.
Niulizeni swali
taratibu
Usiwe mkali.
taratibu, twende.
taratibu
Dida usiwe mkali.
Tuendelee. Mnasema nimerudi wapi?
Kwa mumeo
kwa muadhama ambaye ni mume mheshimiwa.
mheshimiwa.
Mimi Hadija Shaibu Dida
Ndio.
Na sio mbaya ndio hivyo.
Dida tena hivyo kalitaja hivyo hivyo. Hadija Shaibu
Hadija
amesema
Dida.
Shaibu Dida
ametamka wapi na lini?
Kwenye mitandao, Alikuwa anahojiwa.
Kwamba amefanyaje?
Kwenye mitandao alikuwa anahojiwa.
Nimefanyaje?
Upo hamjachana tena wake hawa.
Yaani ni kama ambao Steve Nyerere anavyokusanyaga vyombo vya habari hivi.
Mama ongea na mwanae wale
Ongea na mwanae.
Nyinyi mnasema nini?
anafanya press. Umerudi kwa muadhama Dida, usiwe mkali bwana, si jambo la kawaida tu.
Umerudi wadhama.
Nimewauliza tena
Kwenye hiyo nani partner tunakuja.
Watu hawa tutakuja.
Kumbe mpo watatu.
Watu mpo watatu, mbona hujatuambia sisi tunajua wawili?
Tuko watatu. Wewe unaona hii shape ya kuolewa na watu wake watatu?
Tumeambiwa wewe watatu.
Wewe watatu.
Umeshaona kwamba mimi naweza kuolewa mke watatu? Mnavonijua na mnavonijua, mnaweza mkajua kwamba mimi naolewa na mke watatu?
Dida usiwe mkali bwana, ndoa jambo la heri.
Sijawa mkali, jambo la heri, lakini mimi yani nina mapandikizo gani ya moyo nikaolewa mke watatu?
Sasa kumbe wewe watatu Dida.
Nisikilizeni niwaambie, labda niwaambie, si mnataka za ndani.
Ndio.
Mimi sina ndoa.
Dida na wewe.
Si mmesema nani kasema sasa? Nani amewambia?
Yeye mwenyewe mheshimiwa
Yeye mheshimiwa
Kasema wapi?
akasema anakutambua kama wewe mke wake.
amjaacha bado mke wake.
Labda anatambua yeye, mimi sitambui.
Kumbe bado unahudumiwa.
Kila kitu.
Sihudumii mimi, nahudumiwa na nani?
Mume.
No, mimi siko kwenye ndoa jamani. Miezi 7 sasa hivi siko kwenye ndoa.
Imepelekea nini mpaka yeye kusema hivi?
Mpaka kusema hivyo.
Sasa yeye sasa muulizeni, mtafuteni yeye mumuulize, lakini mimi hapa, mimi mlengwa, mimi ndo naitwa Khadija Shaibu, Dida jina langu.
Ujasiri huo kautoa wapi afu unakataa? Ndio, kasema hivyo yote matatu.
Yote kayataja.
Yote kataja.
Mimi siko kwenye ndoa.
Kasema mtangazaji.
Sijaolewa mimi.
Haya, kitu kingine chokisema cha kuhusiana na talaka, talaka umepewa?
Mbona changanya?
Nisikilize nikwambie.
Yeye anasema talaka hajatoa.
Nisikilize, akae nayo tu. No problem, mimi sina tabu. Hata huko nilikotoka sikuwahi kupewa talaka. Kwa hiyo yani hivyo mimi havinisumbuiagi nafsi. Kwa hiyo mimi jamani sina ndoa.
Kwa hiyo
Mwezi wa 7 sasa hivi I'm single lady. Ninaishi kwangu, niko kwangu.
Kwa hiyo kwa maana ya kusema hiyo kwamba alivyosema vile mheshimiwa anajipendekeza ama anafanyaje?
Sasa sijui kasema wapi, mimi sijui kasema wapi.
Kaojiwa jamaa, tumeona kwenye mitandao.
Sijui sasa, mimi sijui.
Kahojiwa kwenye chombo cha habari
Mimi sijui. Mimi nachojijua I'm single.
na mkaombewa dua kwa pamoja.
I'm single. Nawaambia tena. Si mnataka za ndani? I'm single. Sijaolewa, sipewi matumizi, sijachukua chochote cha matumizi ya mtu. I'm single, naishi nyumbani kwangu nilikojenga mwenyewe.
Kwa hiyo katika wale wake watatu wewe umetoka.
Mke wa tatu.
Sasa watatu ulikuwaje?
Mke wa sijui mimi mke wa tatu.
We na watatu wakwaga mtata kweli kweli Dida.
Hivi Juma, hebu
Mke wa tatu mimi, are you serious guys?
mwalimu wa mashamsham Juma Lokole partner gonga.
Nipo hapa. Nipo.
Hivi tukichambua
Ni mchele huu.
huyu watatu ndo anakuaga mdogo.
Huyo watatu nani kaolewa mke wa tatu?
Wewe unakuwa na hasira hatari.
Kwa sababu mimi sikumbuki kama
Huyu wa pili.
Huyu wa pili.
kwa mimi nimeolewa watatu.
Umeolewa watatu.
Wewe watatu
Mimi niko ndani ya nyumba kuna mtu kaolewa watatu.
ndio.
Hivi nyinyi mnanijua, mnanisikia ama mnanionaga?
Kwa hiyo kwa maana kwamba kulikuwa kuna huku mnachota jamani.
Jamani huku mnachota miela eh? Wewe raha umbea wewe na hela mfukoni.
Kulikuwa kuna wa kwanza, alafu akapatikana pia wa pili ambaye ndo Dida sasa.
Ndo Dida.
Alafu nikaletewa watatu.
Alafu akaitwa watatu.
Alafu akaletwa watatu.
Nyinyi mmerogwa wewe, labda sio mimi Dida.
Kwa chuma kina watu hao
Bado huyu atimize nguzo za Uislamu.
Labda sio mimi Dida, labda niwaambie tu kwamba naomba niwaambie, niwatoe
Makofi kwa
Tuambie.
tena, niwatoe kwenye wasiwasi. Labda mnaniangalia mimi kiwasiwasi. Mimi naitwa Double D, D I D A Dida. Naitwa Hadija Shaibu kwa jina nilozaliwa na mama yangu mzazi.
Ndio.
Ehe, umenielewa vizuri?
Nimekupata vizuri sana.
Sina mume.
Mwalimu wa mashamsham.
Sijui mnanielewa?
Msikilize kwanza.
Nasema tena sina mume. Haya, tunaendelea mbele.
Dida, upo kwenye mahusiano?
Mimi ni mwanamke. Nakula na shiba kama mnavyoshiba nyie.
Hujajibu swali Dida.
Hujajibu, upo kwenye mahusiano?
Kula kula, mahusiano mahusiano.
Kila mtu kula tunakula pamoja, lakini wewe
Nimekuambia. Ndio nimekuambiaje sasa mimi ni mwanamke.
upo.
Upo kwa hiyo mahusiano.
Kwenye nini? No doubt.
Manake akisema anakula anashiba. Tafsiri ya kula una produce proteins.
We mnafiki wewe.
Anasema Esma.
Wewe mnafiki, wewe mnafiki wewe.
Esma anasema
Yaani nyinyi wawili nyinyi mtajuta kunitambua mimi.
Yani manake proteins ina
Tulieni. Jifanyeni mnaongea ya watu.
produce vichocheo vya mwili.
Mimi nililetewa hapa ambaye Mama Ikramu ndani bila mwenye kujua.
Nani?
Nakumbuka vizuri tu nililetewa mzigo kaja, naona tu mzigo huu umefika nganganja.
Kila mtu yani
Jana ukasuuzwa ndugu yangu, tukakusuza vizuri tukakucheka.
hii ndio tunaita Dida unapendaga kuposti inaitwa karma.
Karma.
Ndio hii ilianza kwa Juma.
Esma anasema hivi, karudi Kajala itakuwa Dida kwa kumbi la moto.
Na mshahara mama akitoka Oman.
Dida, Esma anamwambia umemsaliti.
Nani kamsaliti?
Umemsaliti Esma.
Esma, wewe ndio ulinisaliti. Mimi sijakusaliti, tuko pamoja. Tunawakilisha kabisa.
Yaani hizi za ndani jamani, sina ndoa.
Kwa hiyo jamani, Dida ni bado ni mtoto wa kike, ana haki yake ya kupenda popote, ana haki yake ya kuanzisha mahusiano na mtu yeyote, ana uhuru wake kama raia mwingine wa Tanzania ambao wote sisi tuna uhuru wetu, tusipangiane maisha.
Ndio.
Sio, umeshanifahamu vizuri?
Ndio.
Yeah, kwa sababu anapata vichocheo, kakwambia anakula. Na ukila vichocheo vinazaliwa.
Kwa hiyo Dida haupo, haujarudi kwenye ndoa.
Sipo.
Na upo kwenye mahusiano mengine mapya.
Sipo huko. Sipo kabisa.
Mahusiano mapya pia una.
Jamani, hebu niacheni kwanza kidogo nipumue. Niacheni nipumue jamani, ongezeni AC vipi?
Jichagulie wimbo basi.
Nani?
Hebu jichagulie.
Wimbo uwafikie, umfikie, uwafikie kwamba wimbo wote jichagulie.
Yani akili yako sasa hivi kutokana na mudi yako.
Nichagulie nyimbo ya nani? Raha ya Mario.
Kupendwa raha.
Raha inaitwa Mario.
Raha Mario yani anamaanisha nini? Yani labda tupe ukiwa kama ndugu mtangazaji.
Unamaanisha nini yani? Mchambuzi.
Mtasikiliza wimbo au hamtasikiliza? Maana mnataka kunidodosa dodosa.
Shota mi
Chota miela.
Miela wachoti.
Tuwape dakika ngapi wakati tunasikiza raha?
ndio habari ya mjini.
Nani? Dakika itakapoisha huo wimbo na tunapomtaja mshindi.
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 Haya sawa.
Mbona unaongea kama tuchamba tena?
Mtajijua wenyewe.
Yaani unaongea, yani unatuchamba. Sisi tumekuuliza tu kwa amani na upendo za ndani, kwa sababu ni za ndani
Nasema no, hapana. Sisi kwa sababu Dida kama ambacho ukijui furaha yako ndo furaha yetu.
ndio furaha yetu.
Na furaha gani na mimi nyinyi? Mauzauza tunayaona hapa ndani ya studio.
Manake Dida ukiwa na mudi mbaya, mashamsham pia itakuwa vibaya.
Mimi nilivyoona tu ile post nikasema, mbona ndugu yangu hajanishirikisha kwenye hili?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa sasa unavaa kihindi sasa.
Anavaa kindi.
Kuhusiana nini?
Sile gauni au mkadi.
Kwani mtu kuvaa gauni ndio nini? Mimi nikiolewa dunia nzima itajua kama naolewa.
Nikakumbuka nyama ya mbuzi.
Sina taabu, sina mbambamba.
Aliogi kimya kimya huyo.
Yaani sina shida. Siolegi kimya, mimi naolewa na pambe kama lote. Kwani namuogopa nani?
Yote tisa, wewe Esma, furaha yenu ni furaha yetu.
Ndio furaha yetu.
Yaani I'm a single, eh? Kwa hiyo mniache.
Kwa hiyo namwambia nani Esma arudi kwa nani leo Msizwa?
Hakuna, yani tubaki hivi hivi. Kwani tulitoka kwa sababu gani afu turudi tena?
No, chochote kinawezekana.
Haiwezekani bwana.
Au kwa mzungu arudi.
Piga kwanza burudani hiyo hapo.